Kubali ukatae, umekuwa ni utabiri wa muda mrefu sana, sio kwa wananchi, lakini pia hata kwa viongozi kwa ujumla. Bila shaka hilo wanalitambua. Yaani, ebu tukae tutafakari na tujaribu kuweza kumchambua Paul Makonda ambaye kwa sasa hivi ni moja ya kiongozi bora, kiongozi fanisi, lakini umri wake hauendani na yale ambayo amekuwa akiyafanya. Yaani ushawishi alionao unaweza ukasema jamaa ana miaka hata 55 kuelekea 60, lakini ndo kwanza still bado ana nguvu zake za kutosheleza. Imekuwa ni nafasi pekee sana tokea hata aliyekuwa rais wa awamu ya tano ambaye ni marehemu John Joseph Pombe Magufuli. Bila shaka Paul Makonda akiwa akitumikia jiji la Dar es Salaam akiwa kama mkuu wa mkoa, ni mengi ambayo aliweza kuyafanya, lakini katika njia na zile step kama ni zile footstep ambazo amejaribu kuweza kuzipitia Paul Makonda, yani zile alama, lakini pia na vile viatu alivyokuwa na vivaa marehemu John Joseph Pombe Magufuli. Bila shaka yani ukijaribu kuangalia kwa umakini sana, yani unasema kabisa kwamba Paul Makonda he deserve, yani ukisikia one day yes, kama ni ndoto yake kuja kuwa rais wa Tanzania, manake inawezekana. Yani ebu jaribu fuatilia, lakini pia linganisha na yale ambayo kwa sasa hivi amekuwa akiyafanya kwa weledi, lakini pia kwa kujiamini. Yani umekuwa na ujasiri mkubwa sana ambao Paul Makonda ambaye kwa sasa hivi ni mkuu wa mkoa wa Arusha, bila shaka yani amekuwa na utendaji kazi wa kujiamini wa asilimia kubwa sana, na amezidi kuwa ni kiongozi ambaye bila shaka hakuna kipingamizi ambacho unaweza ukasema kwamba kesho na kesho kutwa, yani hata ukaja ukasikia kwa miaka hata ya 15 ama 20 mbele ukaja ukasikia Paul Makonda anagombea urais alafu eti ukamkatalia, yani hapo utakuwa unamuonea.